Mashabiki wa Simba wanatakiwa kupongezwa kwa mambo haya matano. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kama ni shabiki wa Simba basi unatakiwa kuweza kupongezwa kwa mambo haya matano. Jambo la kwanza ni uvumilivu wa kuwa shabiki wa timu mpaka sasa hivi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kuweza kupongezwa ikiwa wewe ni shabiki wa Simba. Na pia jambo lingine ni kuweza kuendelea kuwa na matumaini ya matokeo mengine mazuri kwa msimu ujao. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kwa mtu ambaye anashabikia Simba anatakiwa aweze kupongezwa. Na pia jambo lingine kuweza kuvumilia malumbano ambayo yanatokea katika uongozi wa Yanga, kwa sababu sio jambo la kushangaza kuona uongozi wa Yanga kuna kuwepo na mtafaruko na Mo Dewji pamoja na viongozi wengine, kuwepo na mtafaruko huenda wa kibiashara. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama ni shabiki wa Simba na umeweza kulivumilia, basi unatakiwa uweze kupewa heshima. Na pia jambo lingine ni kuweza kuvumilia kuchapwa na Yanga mara nne katika hiyo misimu nne. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama ni shabiki wa Yanga na umeweza kuvumilia kuchapwa na mtani wako mara kwa mara, sio mara nne, mara kwa mara, fahamu kabisa kwamba wewe unatakiwa uweze kupongezwa. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kuweza kupongeza kama ni shabiki wa Simba ni kutokana na kuwa na tegemeo la kushinda msimu ambao unakuja. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo wewe mwana Simba uweze kupongezwa, kwa sababu sio kila mmoja ana moyo wa uvumilivu kama huo, kwa sababu kuna wengine wamehama timu au kuna wengine wameacha kushabikia timu kutokana na Simba kuweza kufungwa mara kwa mara. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe bado unashabikia Simba, basi unatakiwa kuweza kupongezwa kwa ukubwa zaidi. Kama unahitaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.